Ni ngumu sana kuwaelewa Watanzania na ni ngumu sana kujua wanataka nini. Dakika chache zilizopita nimeposti kitu kama utani tu. Of course ni utani, lakini kikitimia nitafanya kama nilivyosema. Lakini nimesema hivi, leo nataka kuwapa watu burudani kidogo. Nimesikia kuna Simba na Yanga wanacheza na nikasema kuna kiwango fulani cha fedha na kitaka kutoka kwa watu wanaopenda burudani, kama ambavyo wanaweza wakalipia wakaenda kuangalia burudani, viingilio na nini. So kama mimi naweza nikapa matokeo kabla hata hajaingia kwenye mechi, nataka kiasi fulani cha fedha. Of course ni utani, ingawa pia hizo fedha wakinipa nazifanyia kazi ya Mungu. Mimi sio mlevi, mimi sifanyi biashara yoyote, so fedha yote naipata inaenda kwenye kazi ya Mungu. So nikasema wakinipatia kiwango fulani cha fedha nitawapa matokeo kabla saa 8. Trust me, huwezi amini. Ndani ya muda mfupi ni zaidi ya 200,000 nimepokea. Ndani ya muda mfupi. Huyu anatuma 2000, huyu anatuma 3000, huyu anatuma 4000, huyu anatuma 5000. Ndani ya muda mfupi ni zaidi ya 200,000 nimepokea. Lakini nimefundisha mara zaidi ya tatu au kama sio mbili hivi, nikisisitiza kwamba toeni sadaka kwa ajili ya nchi yenu, toeni sadaka kwa ajili ya nchi yenu. Kwenye swala la sadaka kwa ajili ya nchi ni watu wachache sana wamefanya. Sijui kwenye madhabahu zingine, kwa sababu nitoa option watu watoe pia kwenye madhabahu zingine. Lakini kwa upande wangu huku ni watu wachache sana ambao wamejitokeza na kufanya na kusema, Prophet, mimi naweza nikashindwa kufunga, mimi naweza nikashindwa kuomba, mimi naweza nikashindwa paza sauti, lakini sadaka yangu hii isimame na mimi. Mungu akiona sadaka yangu aone nia yangu ya dhati. You see? So watu wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya burudani, mchezo wa siku moja ambao wakishaona tu matokeo imeishia hapo, wako tayari kutoa fedha zao. Kuna watu wametoa 20,000, kuna watu wametoa 5,000, kuna watu wametoa 10,000. Lakini kwenye swala kitaifa, swala ambalo ni nyeti kuliko masuala yote, huwezi amini, nimeona wamama wachache ambao wamekuwa wakifanya. Najua kama ni wamama, majina yanayokuja ni ya kike, ndio wamekuwa kipaumbele kutoa sadaka kwa ajili ya taifa lao, na wengine wachache wa kiume, lakini asilimia kubwa ni wamama. Lakini cha ajabu ni kwamba kwenye issue ya mchezo ambayo haina faida yoyote kwenye mafanikio ya kitaifa kwa mtu binafsi, mchezo wa kujengea hospitali, mchezo wa kuletea lami, mchezo wa kuletea maisha bora kwa kila Mtanzania, lakini watu wamekuwa tayari kutoa sadaka zao. Na hivi naongea na wewe, naona message za miamala zinaendelea kuingia hapa. Hii kuonyesha kwamba watu wako serious kwenye mambo ya serious. Watu hawako serious kwenye mambo serious. Kwenye issue za kitaifa, watu watoe sadaka kwa ajili ya kuombea taifa lao, kumpaza sauti zao, watu hawafanyi. Naongea na wewe, miamala inapanda hii hapa naona. Lakini kwenye mambo ya kitaifa ni nani anayesimama? So niambie, kwa namna hii tutafanikiwa kweli? Kama tu watu hawako serious kwenye issue ya michezo? Nimesema natoa matokeo kabla ya saa 8, kiwango fulani cha fedha kikifika. Kuna watu mpaka wananifuata na niambia, Nabii, acha kuchangisha huko, niambie ni kiasi gani unataka, nitume mwenyewe peke yangu. You see, ningekuwa mtu wa tamaa ningemwambia nataka milioni 1, nataka milioni ngapi, watu wangefanya. Lakini kwa sababu nimefanya hivyo kama refresh, nimeona nije niwaseme hapa. Kuweni serious kwenye mambo serious. Mchezo ndio nitakutabiria matokeo. Nitabiri nisitabiri ndio ndivyo itakavyokuwa. Mimi ninachokifanya hapa sibadilishi matokeo na kuambia tu itakuwa hivi. You see? Nakwambia itakuwa hivi. Lakini hata nisipotabiri bado matokeo ni hayo hayo. Ila kwenye issue ya kitaifa tunatakiwa tuombe Mungu atende jambo. Hapo hamko serious. Alafu nataka mambo makubwa yatendeke. Anyway, Mungu wa mbinguni awasamehe. Na mimi natamani sana mjitambue Tanzania. Kama una uwezo wa kutoa 5,000, 10,000 kwa ajili ya mchezo ambao matokeo yake hata sipokuambia yako pale pale, why usitoe kwa ajili ya taifa lako? Kwa nini usitoe sadaka kwa ajili ya taifa lako? Mungu anatoa sadaka yangu hii kwa ajili ya taifa langu. Kwa nini mnakuwa hivi? Mnataka nini? Na mimi nafanya vitu makusudi kabisa kupima how much people are serious. How serious people are. And I have seen people are not serious. I thought maybe when it comes to the national matters, people will come and say, Prophet, this is my seed, this is my sacrifice, just for my country. But I have not seen a lot of people like the way I am seeing them here flowing, coming here, direct just because of the match that I have said I will give out the result. Anyway, Yanga mnacheza leo nimesikia. Simba mnacheza kesho nimesikia. Obvious, mimi ni mtu wa Mungu. Kama ni mtu wa Mungu, nasema kile ninachokiona. Nitasema kile ninachokiona. Nimesema kabla saa 8, kiwango changu kikifika, I'll come and say nani anashinda. Lakini mambo ya kitaifa yapewe kipaumbele kuliko mambo ya michezo. Shalom, Prophet Dennis, all the way from Tanzania. Bradiga Sataya, Bradiga Sataya.